Mimi naitwa Oliver Leonard Mandia, ni afisa masoko usambazaji wa kiwanda cha mbolea cha Itracom kilichoko Dodoma Nala, ambao ni wazalishaji wa mbolea za Fomi. Yes, kwa kweli tuko kwenye wakati sahihi kwa sababu kama kiwanda baada ya kuona mahitaji ya mbolea mkoa wa Ruvuma, basi sisi tumeweza kuleta mbolea zetu ambazo kwa hapa Songea zitakuwa zinapatikana kwenye godown letu kubwa ambalo liko kata ya Msamala, lakini tuna wakala wetu ambaye ndiye msambazaji wa mbolea hizi nchi nzima ambaye ana matawi yake hapa mjini ambapo ni eneo la Sodeko ya zamani, yupo pale Benzi Agrostar, lakini Tunduru pia anapatikana Benzi Agrostar na Mtumbo pia yupo. Lakini bado kama kampuni tunafikiria kuweka branch zetu wilayani kama Madaba, Mbinga. Kwa hiyo kwa kuwa mbolea zipo na uzalishaji ni mkubwa, basi tunaamini kabisa msimu huu wa kilimo mbolea zitamfikia kila mkulima. Hizi mbolea za Fomi ni mbolea mseto, tukimaanisha ni mbolea mchanganyiko wa mbolea za asili na mbolea za chumvi chumvi. Ni mbolea mpya sokoni, lakini mbolea ambazo ni bora mno, zina viambata vya asili ambayo kazi yake ni kwenda kutibu udongo ambao umeathiriwa na zile mbolea za NPKs ambazo zilikuwa zinamletea athari mkulima, kumuingiza gharama ya kutumia fedha nyingi ili avune, lakini huku akitumia fedha nyingi, lakini alikuwa anaendelea kuua udongo wake. Lakini kutokana na mbolea hizi za Fomi kuwa na viambata vya asili, sasa tunaenda kuleta suluhisho kwa mkulima kwa kutumia mbolea chache kwa gharama ndogo, lakini kurudisha rutuba katika ardhi yake na kuongeza tija katika mazao. Kwa hiyo tunawaasa wakulima wazitumie mbolea za Fomi, hawatajuta kuzitumia kwa sababu ni mbolea bora sana zilizoko sokoni kwa sasa.
Ni kongamano ambalo litaenda kuleta tija kwa mkulima wa mkoa wetu wa Ruvuma. Ni kongamano ambalo halikuwahi kutokea, ambapo mkuu wa mkoa wetu ametuelezea, amewahimiza wakulima wetu watumie fursa ya kongamano hili wajifunze, wakalete tija kwenye uzalishaji na huu msimu tunaenda kuanza. Na sisi kama mawakala wa pembejeo tunawahakikishia wakulima mpaka sasa hivi tumeshaanza kwenda vijijini kuwapelekea pembejeo kama agizo la Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Karibu kila kata au vijiji tumeshaanza kusambaza pembejeo. Kwa hiyo wakulima wetu kupitia elimu ya kongamano la leo wakasubiri pembejeo huko huko, wasije wakapata msongamano ndani ya mji. Asanteni.
Okay, msimu uliopita tuliona changamoto ya pembejeo ilikuwa ni kubwa sana. Tuambie tofauti ya msimu uliopita na msimu huu ambao tunaenda sasa hivi ni ipi?
Tofauti ni kubwa sana kwa mpango wa serikali chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwemo Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Kwa jitihada alizonazo Mheshimiwa Waziri, amehimiza wasambazaji wa pembejeo kuanzia makampuni makubwa mpaka wadogo. Na vile vile mbolea zetu zimeshuka bei. Mbolea zinazoenda kusambaza sasa msimu huu ziko chini ya bei tofauti ya mwaka jana. Ule msongamano ambao ulikuwa unajitokeza wakulima kuja mkoa, makao makuu ya mkoa, sasa hivi ndugu watangazaji, hata mkipita kwenye makampuni ya pembejeo hamtaweza kuukuta ule msimu, hamtaweza kuwakuta wale wakulima wamejazana kwenye yale makampuni. Maadamu wameshagundua mawakala tumeshaanza kwenda vijijini na wengi wameshaanza kununua pembejeo kule vijijini.